Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 11 hadi ya 14. Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi. Salimianeni kwa busu takatifu. Watakatifu wote wawasalimu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi nyote. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, leo ni Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Tunaadhimisha Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni fumbo katika kanisa la Mungu. Kanisa linafundisha, na kweli ndivyo ilivyo, kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Nafsi tatu zinaunda Mungu mmoja. Mungu mmoja, nafsi tatu, nafsi tatu, Mungu mmoja. Fundisho hili la kanisa ni la kibiblia pia. Kanisa halikubuni, bali limepata ufunuo huo kutoka katika maandiko matakatifu. Tuanze kwa kuangalia vipengele mbalimbali vya maandiko matakatifu vinavyoonesha toka awali kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 2, tunaambiwa kwamba Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji hapo Mwenyezi Mungu alipotaka kuumba ulimwengu. Kumbe Roho wa Mungu yupo toka zamani. Ni Roho huyo anayekuwa nafsi ya tatu ya Mungu. Maana nafsi ya tatu ya Mungu ni Baba, nafsi tatu za Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivi Roho Mtakatifu alikuwepo akishiriki katika kazi ya uumbaji. Lakini tunasoma katika kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya kwanza aya ya 26, nafsi tatu za Mungu zinaambiana, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Basi Mungu akafanya mtu kwa sura na mfano wake. Nafsi tatu za Mungu ziliambiana, na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kumbe toka awali ndiyo asili yake. Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Amefunuliwa kwetu hivyo kwa namna na nyakati mbalimbali, taratibu katika maandiko matakatifu, lakini utimilifu wa ufunuo ni katika Kristo Bwana Yesu. Tunaposoma katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 6 aya ya 3, Isaya katika maono yake anaona watakatifu na malaika wa mbinguni wakimsifu Mungu wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo ile mtakatifu inayosemwa mara tatu ni mtakatifu inayopelekwa kwa kila nafsi ya Mungu. Kwa nafsi ya Baba mtakatifu, kwa nafsi ya Mwana mtakatifu, kwa nafsi ya Roho Mtakatifu mtakatifu. Alafu hajasema ni mabwana miungu wa majeshi, hapana. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi. Maana yake ni Bwana Mungu mmoja wa majeshi anayestahili kupewa mtakatifu tatu, kwa sababu yupo katika nafsi tatu. Katika Agano Jipya tunaona katika maandiko matakatifu wakati wa ubatizo wa Yesu, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 16 hadi ya 17. Yesu ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu anapokwisha kubatizwa, Roho Mtakatifu aliye nafsi ya tatu ya Mungu anashuka kwa mfano wa njiwa na kukaa juu yake, na Baba ambaye ni nafsi ya kwanza ya Mungu anasikika sauti yake ikiongea kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Kwa Kwa hiyo nafsi tatu za Mungu hapo zinadhihiri moja kwa moja. Tunaposoma katika kitabu cha Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 16 hadi ya 17, Yesu anaongea habari za Baba na Roho Mtakatifu, na yeye tayari yuko hapo na nafsi ya pili. Anasema, nitamwomba Baba naye atawapeni msaidizi mwingine, yeye ni Roho wa kweli atakayekaa nanyi milele. Kwa hiyo yeye aliye nafsi ya pili ya Mungu anaongea habari za Baba aliye nafsi ya kwanza ya Mungu na habari za Roho Mtakatifu aliye nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Hili halipingwi kwa sababu ni ufunuo wa kweli kutoka katika maandiko matakatifu. Sisi sote tunabatizwa kwa jina hilo. Kristo Yesu anauita ulimwengu wote uweze kubatizwa na kuingizwa katika familia ya Mwenyezi Mungu kwa jina la Utatu Mtakatifu. Anapoagiza wanafunzi wake wakawabatize watu wote ulimwenguni, anasema mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni sawa na kusema wabatizeni kwa jina la Mungu mkuu, maana Mungu mkuu ni mmoja tu katika nafsi tatu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndivyo tunavyosoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19. Basi wapendwa ndugu zangu, tusisahau kwamba Utatu Mtakatifu ni fumbo. Fumbo ili kulielewa lazima uwe na imani. Tunaalikwa kuamini kile tulichofunuliwa. Halafu kutoka hapo fumbo hili la imani yetu halipingani na akili. Tukiwa na mwanga wa imani, akili zetu ziangaziwe ili tuweze kulielewa. Mtakatifu mmoja anajaribu kuelewesha juu ya Utatu Mtakatifu kwa kutumia tofali. Anasema tofali la kuchomwa linaundwa na mchanga au udongo, maji pamoja na moto hadi likamilike. Lakini likishakamilika, huwezi ukatenga maji kutoka kwenye tofali hiyo ukayaweka pembeni. Huwezi ukatenga udongo kutoka kwenye tofali hiyo ukauweka pembeni. Huwezi ukatenga moto kutoka kwenye tofali hiyo ukaiweka pembeni. Hivi tofali linakuwa ni moja linaloundwa na vitu hivyo vitatu: udongo, maji pamoja na moto. Hivi anasema na Utatu Mtakatifu ndivyo ulivyo, ni mmoja wenye nafsi tatu, nafsi tatu, Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawatengani, ni umoja usiotenganika. Na mwisho, mtakatifu mmoja anajaribu kueleza Utatu Mtakatifu ili ueleweke kiakili. Anasema ni sawa na kitambaa kimoja ambacho unakikunja mara tatu, kinakuwa na mikunjo mitatu, lakini sio vitambaa vitatu. Ni kitambaa kimoja chenye mikunjo mitatu. Hutasema hivi ni vitambaa vitatu kwa sababu tu kimekunjwa mara tatu, bali utasema ni kitambaa kimoja chenye mikunjo mitatu, mikunjo mitatu ya kitambaa kimoja, kitambaa kimoja, mikunjo mitatu. Hivi na Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja asiyegawanyika, asiyetengana, lakini yuko katika nafsi tatu, nafsi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi Wakristo wa Katoliki tunaalikwa kuutukuza Utatu Mtakatifu, kulitukuza fumbo hili la Utatu Mtakatifu kila siku kwa kusali sala ya Atukuzwe Baba, Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele. Amina.